Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu dada Furahayao Mseke, karibu katika tena mwaka wetu mpya, na kwa neema ya Mungu tunaenda kuanza tena somo letu, tunaenda kuanza tena vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukiwa tunajifunza katika mahali hapa. Na kabla hatujaanza, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya kuturidhia tena watoto wako, na asante kwa kujitoa kwa ajili ya kutufundisha. Asante kwa kunitumia kwa ajili ya kuwafikia na kuwafundisha watoto wako. Neno lako linasema huwa unatufundisha ili tupate faida. Asante kwa sababu hata katika hii sanaa ya kupokea tunaenda kupata faida. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Karibu sana mtu wa Mungu, karibu darasani. Na kwa neema ya Mungu tunaenda kuanza tena na hili somo la sanaa ya kupokea. Watu wamekuwa wakifundishwa sana kwa habari ya kutoa. Toeni, kutoa ni moyo, toa fanyaje, lakini kuna gap ambayo inatokea, hatujafundishwa sanaa ya kupokea. Kupokea ni sanaa ambayo tunaihitaji ili utoaji wetu ukamilike. Kama tukishindwa kupokea, kile kilichotolewa kinakuwa hakina maana, au kile ambacho tunakitoa kinakuwa hakina maana. Shukrani ni hali zaidi ya tendo la wakati mmoja. Kuna mkao ambao mtu anaweza kukaa akawa amekaa mkao wa kumshukuru Mungu, tofauti na mtu ambaye atasubiri jambo fulani litokee, kama Mungu, nimevuka mwaka 2024, mwaka 2023 kuingia 24, Baba ninakushukuru. Huyu mtu ameshukuru, lakini shukrani ni mkao zaidi ya neno au tendo. Na nitakufundisha kwa kina. I hope unajua kwamba tunajifunza mara nyingi sana kwa series. Sitakupa vitu vingi kwa wakati mmoja. Leo hebu tuone kwa mfano kwa habari ya kushukuru. Tunaweza tukashukuru kwa mazuri na tunaweza tukashukuru pia kwa mabaya. Tunaona katika Biblia mara ya kwanza kabisa kifo kinakuja kwenye uhalisia ni pale ambapo mtu alishindwa kujua namna ya kushukuru kwa mabaya. Kaini alishindwa kushukuru baada ya sadaka yake kukataliwa. Angefahamu namna ya kumshukuru Mungu hata baada ya sadaka yake kukataliwa, kifo huenda kisingetajwa kwa wakati ule. Kaini amemuua nduguye baada ya kushindwa kujua namna ya kushukuru. Well, Mungu alipopokea sadaka ya Habili akaikataa sadaka ya Kaini, Kaini hakuuliza kwamba nifanyeje au nifanye nini ili na mimi wakati mwingine sadaka yangu ikubaliwe. Lakini anapokuja kwenye upande wa adhabu, Mwanzo sura ya 3, Mungu anapokuja kumgawia adhabu, anaonyesha sanaa nzuri ya kuipokea ile adhabu ambayo ina kitu cha kufanya na sisi kama Wakristo. Mungu alimwambia, kwa sababu umemuua nduguyo, tazama ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, haitakuzalia matunda. Ukipita kila mahali utakuwa kama mtu mwenye laana, watu watakupiga, watakuua, watakufanyia vyovyote ambavyo ni viovu. Kaini anasema hii adhabu imenikulia kubwa, it means nina deserve unachokisema, lakini ni kikubwa kwangu mimi kukibeba. Hiyo ni sanaa ya kupokea kwamba Mungu, I appreciate this, asante kwa sababu ninastahili adhabu hii, lakini nina upande wa mimi kusema kwamba hapana, imekuwa zaidi ya uwezo wangu kuibeba, na Mungu anaipunguza. Angalia, Mungu anamweka Kaini alama ili mtu yoyote asije akampiga wala atakayemuua arudishiwe kisasi mara saba. Actually, Kaini ni mtu wa kwanza kuwekwa alama ya kutoguswa na mtu au ibilisi au chochote kwenye Agano la Kale, jambo ambalo tunakuja kuliona tena katika Agano Jipya, wale ambao wametiwa alama kwa damu ya mwanakondoo. Kaini anatufundisha sanaa ya kupokea hasa kwenye upande wa mabaya, tofauti na kuhani Eli. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 tunamuona na kuhani Eli anapokea ujumbe wa Bwana kupitia nabii mtoto Samueli. Na baada ya nabii Samueli kumwambia vyote ambavyo Bwana amefanya, amemwambia kwamba atatenda, anasema yeye ni Bwana afanye kama anavyoona ni vyema. Tumekuwa tukiwa na maombi ya namna hiyo, while tunaona kwamba tunakoelekea ni mahali pa hatari, hatuna uwanja wa kubagain katika kupokea kile ambacho ni kibaya kinaenda mbele yetu. Kaini alikataa akasema hii adhabu ni kubwa, kwamba mtu yeyote akiniona anipige. Lakini kuhani Eli alisema kumbe Bwana ana mpango wa kuua watoto wangu, watakufa siku moja. Fine, yeye ni Mungu, afanye kama aonavyo vyema. Katika kujifunza sanaa ya kupokea, hasa kupokea mambo mabaya, lazima tujue ni nini ambacho tunakiruhusu na nini ambacho hatukiruhusu. Actually, watu huwa wanashindwa pale wanapoona kwamba ni jambo baya linatokea, afu wanasema mapenzi ya Mungu yatimie. Hawana ile ku-exercise mamlaka kwamba hiki hakipaswi kutokea. Ni kweli ninapaswa hii adhabu, lakini it is too big for me. I cannot take it. I cannot handle it. Wanasema okay, acha mapenzi ya Mungu yatimie. Wakati kwa upande mwingine sio mapenzi ya Mungu mtu yeyote angamie. Hata Kaini aliyemuua ndugu yake haikuwa mapenzi ya Mungu yeye auawe. Ndio maana alikuja kupokea baraka ya Bwana na kuendelea kupata uzao. Kwa nini watu wengi wanashindwa kushukuru? Watu wengi wanashindwa kushukuru kwa sababu kwanza hawajui kwamba ni it's a privilege, ni upendeleo kupokea msaada kutokea mahali pa juu. Wanashindwa kushukuru kwa sababu wanaona kwamba nimevuka 2023, nimeingia 24, sawa tu, ni namba zimebadilika, sawa tu. Lakini tukiangalia kwenye kitabu cha Malaki sura ya 1 mstari wa 2, anasema nimewapenda ninyi, Bwana anasema, lakini ninyi mnauliza umetupendaje? Anasema Esau siye ndugu yake Yakobo, lakini nimempenda Yakobo. Mungu alimchukulia Esau na Yakobo kama ndugu wa kuzaliwa, lakini ni watu wawili, watu waliokuwa wana favor mbili tofauti. Yakobo alikuwa na favor ya kutokea kwake yaje makabila 12 ya Israeli au ya kwake au taifa la Mungu, na Esau alikuwa ana favor tofauti. Mungu anasema nimempenda Yakobo, though hawa ni watu ndugu wa damu moja, ndugu wa kuzaliwa. So sisi tumepata upendeleo, lakini tunachukuliaje ule upendeleo? Do we see it as a favor? Tuende mbele za Mungu tumwambie Mungu, asante kwa kutufikisha Januari. Sisi ni ndugu sawasawa na Esau. Inawezekana kuna mtu ulikuwa unafanya naye ofisi moja, kuna mtu ulikuwa unasoma naye darasa moja, kuna mtu ulikuwa naye ngazi moja, lakini all over the sudden wewe umekuwa promoted, wewe umeingia darasa lingine, wewe umeingia kwenye ngazi nyingine, umeitwa mama, umepakata mtoto, umeondoka kwenye wale, umeondoka kwenye ngazi fulani ya maisha ukaingia ngazi fulani, umeondoka kwenye uchumi fulani ukaingia uchumi mwingine. Mungu anakuuliza wewe sio sawasawa na Esau, wewe sio sawasawa na yule ambaye amebaki kwenye level ile, wewe sio sawasawa na yule aliyebaki 2023. Why you are not receiving it with thanksgiving? Kwa nini usiipokee kwa kushukuru? Kwa nini usikae mkao wa shukrani kwamba Mungu, ninatambua, I recognize this as a highly favored. Hata kwenye uumbaji, let us see, kwenye Zaburi ya 139 mwimba Zaburi anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. The other easy translation nasema kwa namna ya kupendeza. Nimependezeshwa na Mungu kwa uumbaji aliofanya, nimependezeshwa na Mungu. Tunaweza tukachukua muda wetu hata kumshukuru Mungu kwamba Mungu, ulivyoniumba hukuwa na haraka. Asante kwa sababu umeniumba kwa namna ya ajabu. Sanaa ya kupokea ni sanaa ambayo kila Mkristo anapaswa kuwa nayo, lakini watu wengine hawaamini kwamba au hawajui kwamba wakiwa na mioyo ya shukrani wana provoke utele, wana provoke mazidisho, wana provoke zaidi ya kile ambacho walipaswa wawe nacho. Encounter nzuri ya mtumwa mmoja Naaman ambaye alikuwa amiri wa jeshi, alikuwa mtu mkubwa, anaenda kuomba uponyaji nchi nyingine kwa mfalme mwingine. Nafikiri tutaiongelea vizuri kwenye session ya pili. Lakini anaenda na zawadi kabla ukoma haujamtoka. Je, hivi hii Januari tumeweza kubeba nini kwa ajili ya Mungu, kumwambia Mungu, ni kweli tulihitaji uponyaji wa ukoma wetu 2023, lakini pamoja na kwamba tujaupata, we have come with this, tumekuja kupresent hiki. Tumejidhabihu kiasi gani kwamba tunatambua Mkono wa Mungu ambao ulituvusha, kwamba Mungu bado tunakuamini, maana kwa kushukuru tunamwambia Mungu, zidisha siku zetu, zidisha kile ambacho tunakuamini nacho. Sanaa ya kupokea ni somo ambalo tutakuwa nalo kwa muda, na kwa utangulizi huu naamini kuna mahali umejifunza na kuna mahali utavuka. Nakusalimu katika jina la Yesu.